Guys, MUTHONI WAKIRUMBA kupitia Githaiga wa Chai wameweza kuaccuse Mercy Maina that huanga anauza kidney za watu akiwadanganya anawapeleka majuu. Munapatiwa sijui ka drink fulani, alafu mushajisahau, unaambiwa ati ni medical report inatafutwa uka Mercy Maina. Unauza kidney za watu. You know hii story sikuwa nadhania itafika to this particular levels, lakini ikifika ya kuuza kidney za watu gaifafa. Are we serious? Now listen to this video because guys, sijui kwa nini MUTHONI WAKIRUMBA ameweza kuingishwa kwa hii mix. Nataka msikize hii story kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ni important.
Another day, another war. Wakati Mercy Maina alianikwa na Truth Watchdog, alijaribu sana kumkanyaga na kumblackmail. Now today, I have seen she is using akina Banya and others to blackmail and stop Mlima Queen. Ati Banya anaambia Muthoni, ati Muthoni call Mercy muongee, washa kupigaga watu wa Kikuyu. Hatupigagi wa Kikuyu, tunapigaga wakora. And if anybody thinks that we will negotiate with criminals, we will not negotiate with criminals. Hawa agents wanaibiaga wa Kenya na pia hawa wanaibiaga wa Gikuyu na pia wanaibiaga kabila zingine. Koguo Mercy Maina weciria ni ukuhuthira rũrĩrĩ rwaku kana siasa ati ũrĩa ndĩronire Makarina akiuga ati tondũ wĩ wa two term nĩkĩo ũrahũrwo. If you think that will save you, it will not. In fact, wale wanaibiagwa sana ni Team Strong, Team Hamam, watu wale wanaibiagwa sana wanaibiagwa hapa TikTok. Guys, unless Mercy arudise pesa za watu zile amefisha akawadanganya atawapeleka na
Lazima kwanza tuambiane ukweli. Nitawachezea video but okay. Nimetumia fare nikakupeleka nje ya nchi, tukaenda tukakosa kazi na wewe. So unataka nikurudishie ile pesa ambao ulitoa tuende tutafute naye kazi, na niko na kazi ambao nakuambia ugoje miezi 3 uipate, alafu nitakupatia do. Kuna mambo ingine ni impossible. Yes. Saa zingine tu unaitikia ushakoniwa, ushaoshwa pesa. Because saa hapa utafanya nini? Watu wanasema oh, lazima arudishiwe pesa. Hakuna do utarudishiwa. That is the reality. Sisi tunaweza taka warudishiwe hizo pesa ambazo walikuwa wamelipa, but haiwezekani. Haiwezekani because hata huyo mwenye alikuwa anakupeleka juu aligharamika air ticket ya kukupeleka huko, akakulipia accommodation na aka apply hiyo kazi ambayo ulikuwa unataka. Saa zingine hizi kazi za Gulf zinakuanga tricky sana, but most of the times nikiweza ongea juu ya hizi story huanga haziendi sana because YouTube haitakangi story za Gulf. Kaa ni kitu ushai notice, YouTube huanga haitaki story za Gulf. Either ufanye hizo story na Kikuyu, but ukifanya na Kiswahili ama Kizungu huanga inaleta shida.
hajawapeleka. Unless arudise wale watu walipeleka huko akiwadanganya ya kwamba kuna kazi. Unless all those victims are compensated, Mercy Maina should not be let aendelee kudanganya watu hapa TikTok. Tafadhali akiingia live, wacha hapo anatishia Muthoni. Akiingia live, tuende huko. Team kulia, team machozi, team crying emoji. We have to stand with each other. Hakuna vile, you know this is another Gakuyo, another Lesedi. Kama akina Lesedi na Gakuyo walifuga, yes, wanaweza kosa kushikwa, wako na power na unajua serikali yetu na polisi wetu fenye wako, lakini we will not let them continue stealing from other innocent people. Watu wanaibiagwa huku warudishiagwi pesa. Mercy Maina, we will not let you. I know you are trying to use all kind of defense system ili uendelee kuibia watu, but unless you come clear, you settle with all the victims na watuambie they have been fully settled and they are satisfied, you will not use Banya or any
And mind you, nimeweza kufanya research yangu nikapata wale victims ambao walipelekwa na Mercy Maina huko majuu ni wawili. Ni wawili wana complain. But kuna wase wengine walipelekwa na kampuni zingine bado wako tu huko desperate but wana blame Mercy Maina. Internet inakuanga na mambo. You know internet ukiamua kuongea ukweli hakuna mtu atakusikiza. That is another thing that you should know.
Ukijaribu kuongea ukweli, internet wanakufanyia ile kitu, eh? Kuna msee sijui anaitangwa aje, kuna TikTok ambaye ako Gulf, alienda hadi hiyo place ambao au hiyo accommodation ambao hao wafanyikazi wako ambao walitoka Kenya wakaenda huko wakakuwa delayed, hawajaingia kazi. Wakati alienda huko, aliingia to different rooms, akauliza wale wasee wako na documents walikuja na Mercy Maina ni wangapi. Alizunguka hizo places zote, alipata ni wasee wawili tu. But wasee huanga wanafanya aje? Wanatengeneza video wakiwa wasee wengi pamoja, alafu wanaanza kusema, "Oh, mi nilipelekwa huku na huyu sijui nu nu." That is the thing yenye sasa ina tutrigger, hatuwezi pata ukweli. Kitu ingine, hii stuff ya kupeleka wasee majuu ishaingishwa siasa. Kitu yoyote ukishaingisha siasa hutawahi jua ukweli. Sasa umeona umeanza kusema, "Oh, nyinyi mko two term, wasee wa two term ni wao wana support hii, wasee wa one term sijui nini." Wakishaanza that particular thing, hiyo ka process ikishaanza, we jua kuisha.
Other takataka whatsoever kukuja kutu blackmail, ati ku blackmail. Muthoni alikuwa anafanya kazi yake kuripot. Truth Watchdog ameishi kuinvestigate hizi vitu, alikuwa anafanya kazi yake, na hata sisi tutafanya kazi yetu. Mkishatupea mwizi, ni kazi yetu kudeal na huyo mwizi. Mercy Maina, guys, edeni muangalie Mercy Maina official. Hii nayo tuko ready. Ona yakwa yathi ni thiĩ. We are very very ready. Mercy Maina oka live. Please tell us. Tunalia, tunaripoti, tunaanguka naro. Banya ndagutugia guku. Hatuwezi shubuliwa na mzee alizaliwa 1982. We will deal with him. Si aku, guys, si mnajua huko kwa Ubuntu. Si we have dealt with him before. We can deal with him again. Tafadhali, aikone ho murenda tukinye ni tugukinyania. But we will not let you. We will not let. And I, Githaiga Samuel Ng'ang'a, I will not let you continue stealing from innocent people. Gakuyo ni arugamire, Lesedi alisimamisha, wengine wakora akina Stefli walisimamisha. Yes, Adonai alisimamisha. Hamutatuibia nyinyi. You will not steal in the name of rũrĩrĩ. Ati twĩ Gĩkũyũ rĩu tuiye. Sasa nyinyi ndio mnajifanya Finland. Hapana, hii maneno ya maagent tulikuwa tunaisikia kule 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 Uasin Gishu. Hamutaileta huku. We will not have akina Madago hapa kwa mlima in the name of stealing from people alafu
But niko tu na swali. Watu kama Rish Kamunge nao ndio wana celebrate. But Rish Kamunge alikuwa ameletwa Citizen, NTV, KTN akionyeshwa venye aliweza kukon watu. But sasa Rish Kamunge amejiosha kwa hii story yote. Rish Kamunge sio mkora, ni mtu mzuri. In fact, Rish Kamunge ameanza kuchafua jina ya this senator from Kirinyaga anaitangwa Kamau wa Murango. Kamau wa Murango amesemekana ni yeye alikuwa involved in this particular whole story. Ni wa DCP, hawezi guzwa. Saa zingine huanga naangalia hizi issues zinakuanga online, saa zingine nashindwa watu watawahi jua ukweli, because ukweli huanga haitambulikani. Hata ukijaribu kuileta in which phase haitawahi, there's no one who is coming to support you when you are exposing these particular stories. Ni kiundu very interesting when you think about it. Hey!
Mnataka tuwanyamasia ati tondu mwĩ rũrĩrĩ mũrĩ rũrĩrĩ wa kũrĩa kana rũrĩrĩ rwa gũikia ikũmbĩ hi na mnatutisha huku. My first car was a Fielder, na sasa hiyo mnaosha mabwana zenyu first car na mutige gutuheaga pressure guku na maisha ma bata na ni mbeca cia thigino wene. Mnakula pesa ya kidney za watu, mnauza huko majuu, alafu mnatuambia nini guys kwa masi turathi.
This is where it becomes interesting because Mercy Maina ameanza kukua accused that anauzanga kidney za watu. I don't know how true is that, but that is allegations. Ni allegations ambazo zimetoka kwa Githaiga wa Chai. Oh, Mercy Maina did this and this and this. Story ikifikia to that particular whole level, tumeingia level ingine tofauti. Ni level tofauti. I heard the first time I heard this particular story, I could not believe. Yani ilikuwa kiodo very interesting listening to this particular story from the beginning.
Wakati mambo ilikuwa inachemka chemka. I was listening to it, nilikuwa najiuliza hii ni kipindi ama ni drama? What is this? What is this?
Kurira turathi kurira oka ekorwo ena nyondo ithatu akuje tunalia leo tunaonana na yeye kesho, kesho kutwa, next week. You know I'm idle. I don't have time, I don't have anything to do. Ni moke ukai tucire tuiguithanie nigetha tuhote guikara gwikariko. Team strong ĩ nĩ ithuĩ tũrũagĩrwo no nginya ona ithuĩ twĩrũĩre. We must stop this tendency, an agent at a time. Truth Watchdog, hiyo kazi unafanya endelea, bring them. Kazi yako ni kutupatia hawa wesi from the victims na sisi tuna deal nao. Steph Lee alipelekwa mpaka kotini, alirudishia kina Jackie pesa yao, wale wengine amekataa na pesa yao wako kotini. And this happens to every time ya kwamba wale watu wanaibiwa wakienda na agent, most probably hamtarudishiwa pesa yenyu.
You know, now the most interesting thing ambao namalizia nayo, Truth Watchdog anaanika hawa watu because na yeye ashaanza kufungua agency ya kutafutia watu kazi majuu. Hey, my guys, eh? Truth Watchdog amefungua kampuni ya kupeleka watu majuu, lakini yake ati haina ofisi hivi, unaenda ofisi yake ni digital, unaingia kwa platform moja hatari, unalipa, unafanya hizo vitu zote. Are you thinking what I'm thinking? Are you seeing what I'm seeing? The kiundo very fantastic. When you think about it, very fantastic.